Bukauga miraa, sawa sawa? No kethia njara iguru uriku? Harambee! Harambee! Tunataka kutangazia Kenya mzima ya kwamba watu wa Igembe na wakulima wa miraa wamefanywa masikini, wamefanywa watu ambao hawana kitu cha kufanya, sio kwa sababu ni wavivu, lakini kwa sababu ya viongozi ambao wameshindwa na kazi yao. Miezi miwili iliyopita, Rais wetu William Samoei Ruto alikuja Meru, akazunguka huku Igembe, akatuambia, "Watu wa miraa, shida yenu imeisha, nimempa mtoto wenu waziri wa kilimo aangalie mambo ya miraa." Kama mnakumbuka vizuri, miraa ilikuwa inafanya vizuri sana wakati hii serikali ilichukua hatamu ya uongozi. Cartel wakasambaratika kidogo, miraa ikanunuliwa vizuri, tukifikiri ni serikali imetengeneza maneno. Wakati waziri alikaa na wale makateli wa Nairobi, miraa ikashuka bei. Sisi tulifikiri anafanya hivyo kukaa nao viongozi na kateli wa Nairobi kuwaambia kazi yenu imekwisha, lakini aliwaambia kazi yenu ni kama anawaongezea. Watu wetu, msitishwe na mtu. Tunapigiwa simu za vitisho, lakini hatutanyamaza. Wiki moja mbili zimepita, MCA hawa wenu mnaona walipewa onyo, wakaambiwa, "Nyinyi kama ni mwanaume, mtu ajaribu kunitaja jina langu wala kuenda mkutano wa miraa." Na ndio maana nimefurahia, wananchi wamesema hawataki hao kuwaita hao watu. Wewe ulichaguliwa na watu kuwachunga na kuangalia masilahi yao. Wakati wanalia, uko wapi? Unataka kujua kwa bibi yako? Msiogope watu. Wale wanafikiria tutawaita kwa mikutano yetu ile tunafanya, hatutafanya. Na ndio naomba viongozi ambao wameongea hapa siku ya leo, tusimame imara. Tufanye mkutano mwingine hata Igembe North. Tufanye mkutano mkubwa Maili Tatu. Kutoka hapo, kama hakuna kitu itakuwa imefanyika kwa hii mikutano, sababu inapeperushwa mpaka kule Nairobi, tutangaze maandamano.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Igembe South, siku ingine tuende Igembe Central, siku ingine tuende Igembe North, alafu tupange tauni zetu zile kubwa. Maandamano ya muungano pale Maua, maandamano ya muungano kule Meru. Kama hawatasikia, tutatafuta mabasi, tuende mpaka kwa ofisi ya rais kwa mlango pale mpaka tusikizwe. Kwa hivyo kile ninaomba hawa viongozi ni msiwe na wasiwasi, msitishwe, na wananchi msimame na sisi katika mpango huu. Kutoka mwaka jana wakati tulianza kupata haya masaibu ya miraa, mnafikiri Linturi hasikii Kiswahili na Kimeru? Wale wanajifanya marafiki zake hapa, kwani hawamwambii tunakula shida? Kwa hivyo ndio nataka kusema, wale wanajifanya ati tusitaje jina la Mithika katika mikutano hii, kama hawataki kumtaja, wafanye yao, wataje mwingine, wale wanajua ni shida ya miraa. Sisi tunajua, na ndio maana ninataka kuwauliza, kama rais mwenyewe alisema Waziri Linturi ndiye atatusaidia kwa mambo ya miraa, wewe unasema hana uwezo, wewe na rais nani anajua kazi ya Linturi? Wewe na rais nani anajua mambo ya Linturi? Sasa yule anasema ati tusitaje Linturi hapa, ama Linturi hahusiani na hii maneno, ajue akili yake iko sawasawa. Sababu mwenye kumpa kazi alimpa asaidie watu wake. Na ndio sasa nataka kupea rais wetu ujumbe ya kwamba shule zikifunguliwa, sababu zimefungwa, watu wetu wa eneo ambalo linapandwa miraa hawatapata karo ya kupeleka watoto shuleni. Rais, umesema utapigana na njaa. Saa hii sisi hatujapanda mashamba yetu, hatujalima sababu tulikosa pesa ya kununua mbegu. Kwa hivyo tutakuwa hata na njaa.
Saa hii tunaongea uchumi wa Meru unaendelea kuharibika kwa sababu miraa si ya Igembe peke yake, inashikilia uchumi wa Meru na ina support serikali ya Kenya kwa kutoa ushuru. Kwa hivyo, Rais, ujue kazi ambayo inafanyika saa hii inahujumu hata kazi yako ya kitaifa, na ndio tunakuomba uchukue hatua kali. Mheshimiwa Linturi ni mtoto wetu, amezaliwa hapa, tumempa kura mara mbili za MP na seneta mara moja, lakini kama ameshindwa na kazi yake, mpe hata wizara ingine, sisi tupewe waziri mwingine ambaye atatusikiliza. Watu wa Meru hawataki kujua waziri ni nani, wanataka kujua msaidizi wao ni nani? Msaidizi wao ni nani? Na ndio ujumbe tunaambia rais, hata ukimtoa Mithika kwa agriculture, umpeleke hata kwa wanyamapori, sisi hatutateta, tutapiga makofi na kushukuru Mungu. Na wakati chairman nwe kamiti nwe bionthe, aria na ara Nairobi airport atauma kinya itara corona na riu rionthe, no yukacia mbeca akaenderia anene. Na inenkanairwa cash. Kwa hivyo viongozi betu twagireni kwira wananchi ukweli. Nontu ukethira wayitwi kiu weta ki ndaktari akurinwa kwayitie wamwira utikumenya, ekwa ndawa kinya we atikumenya ukariwa i murimo utikumenya. Lakini ukiwamwira ikiu atikwacia nthu, wamwira ikiu atikwacia malaria. Lakini twarega kwira president ukweli na wananchi, tutaendelea kuumia.